Mimi nasema hivi, jamii yangu ya Mulembe, mimi nawapenda sana, nawapenda. Ndio maana mkiona niko nawe kidogo, huwa nataka kukaa na jamii yangu, si kwenda kujificha huko. Nakuja wazi, tunakaa, tunaongea, tunajadiliana kama jamii ili tusaidiane sisi kwa sisi. Tunaelewana vizuri? Mimi sina mambo mengi, yangu tu ni kuleta jamii pamoja, kuchukua data ya kila Mluhya. Ile ofisi ambayo tutaunda, tutakuwa na hiyo data ile inaitwa digital. Tunaelewana vizuri? Sio manual. Nafikiri secretary, tutakuwa na kompyuta. Nashukuru mwalimu amenisaidia na ushauri kidogo, kwa sababu sisi tunataka ukweli, sawa sawa, hakuna tena kurudi nyuma. Ukweli wetu ni kwamba tutataka community yetu ya Waluhya, ile data ambayo tutakuwa tumeitengeneza, kama tutasema ni Mluhya atatoa shilingi 20, itakuwa inarushwa kwa pay bill ya Waluhya, ambapo tuko na treasurer pale, na hiyo pay bill jina litakuwa linakuja Luhya Union Kwale County. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Mkitaka every month, every 3 months ama 6 months tutatoa bank statement. Tunaelewana vizuri? Mimi si mtu wa kwenda kutafutana na viongozi ati tujuane. Mimi nilijuana na viongozi kitambo. Tunaelewana vizuri?
Kabisa.
Jambo la kwanza nikichaguliwa, kwanza tutazindua Umoja wa Waluhya upya. Prime Cabinet Minister Musalia Mudavadi atakuja, Wetangula atakuja, President hata ikiwezekana atafanya nini?
Atakuja.
Ili mwanzo wa Umoja wa Waluhya uanzie hapa kuenda mpaka
mbele.
Hiyo ndio itakuwa ni sauti moja ya Mluhya. Jambo lingine sitaki niwachokeshe. Mimi manifesto yangu iko wazi na mtaona kwa mtandao. Sitaki niwaharibie time ati nasoma, kwa sababu sipendi uongo.
Hata ina haja.
Jambo lingine ni kwamba hawa wazee mnawaona hawa, lazima tuwapatie heshima yao kama wazee. Tutaunda kitengo ambacho tutahakikisha kwamba ile utawala wa hapa, wale wazee tutawaingiza ndani, ili nyinyi mkiwa na shida zenu ndogo ndogo, hao wazee wamalize. Isiwe kwamba ni community zingine zinaenda kusimamia mambo ya Waluhya, ni wazee wenyewe watakuwa na ofisi yao hapo, ili siri zetu zinabaki hapo. Tunaelewana vizuri?
Kabisa.
Jambo lingine ni kwamba hawa youth na wamama, kila youth watakuwa na akaunti yao, watajisimamia wenyewe kama youth. Nafikiri youth amesimama pale, mmemuona, ni kijana shupavu. Watakuwa na ofisi yao ya kushughulikia youth, kuhakikisha kwamba youth wale hawana business wamepata nini? Business. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Jambo lingine ni kwamba wale wamama ambao wanafanya nini? Wanaishi, hata wengine hawana mabwana, si ni kweli? Wengine hawana nini? Mabwana. Kuna hapa nini ya lazima tutawatafutia kuwawezesha wapate pesa, mikopo ya kuendeshea nini?
Biashara.
Tunaelewana vizuri? No, mambo ya Patikana iko kwa national government. Tunaelewana vizuri? Ndio tunaomba tuwe na sauti moja, kwa sababu hata kule German wanataka wafanyakazi wa kwenda wapi?
Ujerumani.
German. So wale wamama tutashauriana nao, wenye wanataka kusafiri tuwatafutie passport waende. Si ni kweli? Wafanye kazi, wakibahatika wapate tena wazee huko tena ni vizuri. So mimi langu ni kwamba jameni, naomba tushirikiane, tuweko umoja wa jamii. Ndugu yangu Richard yuko hapa, namshukuru yeye anapigania hata watu wa bara. Kama kuna shida katika kaunti, yeye anaenda anatetea. Nitashikana na yeye, tutatetea watu wetu waajiriwe wapi? County government. Mimi sitafuti kazi. Sawa sawa. Kama una ujuzi fulani, tutakuwa na ofisi. Utasema mimi najua kazi fulani, mimi ni supplier, mimi ni nani, tutakupatia nafasi, tunakutetea. Tunaelewana vizuri? Mimi sitafuti kwamba nishibishe tumbo langu jameni, sitafuti kazi. Mimi ni businessman. Sawa sawa. So mimi nitashauriana na wenzangu tuone vile tutawaweka kwa njia ambayo inafaa. Na nikiongelea kuhusu watumishi wa Mungu, sisi tunawapenda sana kwa sababu wanatuombea kila wakati na tunawaheshimu. Hata mimi naheshimu kanisa, ndio maana makanisa mengi hapa mikono yangu imeguza kwa kujenga. Tunaheshimu sana, lakini nao mapasta waheshimu community, wawe ni watu wa kuombea watu, tusiwe na tamaa jameni. Hapo ni kweli, watuombee, tuwe na umoja, tusaidiane. Tukiwa na nini function kama hii tunawaalika, wanatuombea ama namna gani?
Kweli.
So mimi ningeliomba jameni, mjitokeze kesho kwa hali na mali, mje mchague timu Siai.
Itapita.
Timu Siai imekamilika.
Itapita.
Niko na running mate yuko hapa, niko na treasurer yuko pale, ni mama, niko na secretary general yuko pale, niko na mdogo wake ndio yule. Tunaelewana vizuri? Tuko na youth leader Silali yuko pale. Wale ukiwauliza mko na treasurer, hawana pesa, wataweka wapi? Wataweka wapi? Hakuna. Kwa hivyo jameni, hii kitu ni muamue tu na tumalize, tuite viongozi, tuzindue umoja wa Waluhya.
Ni wewe. Utasiwa na wasiwasi.
Mheshimiwa, tuletee ng'ombe, yuko hapa. Yeah, hata tuletee ng'ombe. Tualike viongozi wote wakuje, tushirikiane na county government mpate kazi.
Kabisa.
Ama namna gani?
Ndio hivyo. Tunataka hivyo tu.
So ningeliomba bwana mheshimiwa, kesho hata unaweza ongea na county government waje wafuatilie hii election inafanyika kesho, waone vile Waluhya wameungana. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sitaki waweka sana, nataka mkule chakula, tushauriane, tupige kampeni. Kama mtu ana swali pia anaweza uliza wakati tunaendelea kufanya nini?
Kula.
Kukula chakula. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu awabariki.
Haya. Kula kwako.